Miaka 7 ya kwanza yani ng'ombe 7 wanaonyesha miaka 7 ya nini? Ya kilimo. Mashuke 7 yanaonyesha nini? Ya kijani, kwamba miaka 7 ya mwanzo hii watavuna kweli kweli, ni miaka ya neema. Sawa mashekhe, miaka 7 ya neema watalima kweli kweli. Tayib, akasema yakuluhunna sab'un ijaf, miaka 7 nini, ng'ombe 7 walionenepa wataliwa na ng'ombe 7 waliokonda. Wa sab'a sumbulatin wa ukhra yabisat, wa sab'a sumbulatin khudhr wa ukhra yabisat, na mashuke 7 ya kijani na mengine 7 yaliyokauka. Anasemaje Yusuf? Thumma yati min ba'di dhalik, kisha itakuja baada ya miaka 7 ya neema ya kulima na kuvuna, sab'un shidad, miaka 7 mizito ya matatizo ya mashaka makubwa. Yakulna, hii miaka 7 itakula. Ndoto inasemaje? Sab'u bakaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf. Kwa hivyo ng'ombe 7 waliokonda, hii miaka 7 ya shida maana yake ni ng'ombe 7 waliokonda. Sawa? Ng'ombe 7 waliokonda. Ng'ombe anapokonda mfupa upo pamoja na ngozi, anaweza kulima? Hawezi kulima, lakini ataweza kufanya nini? Kula kilichokuwa kimehifadhiwa. Kwa hivyo kula kwao ni nini? Hawa watakula kile kilichotangulizwa na ng'ombe 7 nini? Walionenepa. Kwa maana ng'ombe 7 waliokonda, sawa, watawala ng'ombe 7 walionenepa. Kwa maana kilicholimwa na ng'ombe 7 walionenepa ndiyo kitakacholiwa na ng'ombe 7 waliokonda. Na imeletwa ng'ombe 7 kwa nini waliokonda? Kwa sababu katika kipindi hichi hakuna chochote kitakacholimwa na kikawa, ni kipindi cha kula tu. Kwa hivyo ndio ikaletwa mashuke 7 yaliyokuwa ni makavu, mashuke 7 makavu, kwa maana hamtokula kibichi, kwamba mmelima halafu mkala. Mtakachokula nyinyi ni kile tu ambacho kililimwa miaka 7 iliyopita. Tunaelewana mashekhe? Turudie kidogo tuiweke sawa. Ng'ombe 7 waliokonda maana yake ni ng'ombe 7 ambao hawana uwezo wa kulima. Wanawala ng'ombe 7 walionenepa, maana wanakula kilicholimwa miaka 7 ya mwanzo na ng'ombe 7 walionenepa. Sawa shekhe? Na mashuke 7 ya kijani ni mashuke 7 ambayo yamelimwa miaka 7 ya mwanzo, miaka ya neema. Yale mashuke 7 ya kijani yakikaa muda mrefu si yanakauka? Ndiyo ambayo yanayokuja kuliwa yakiwa ni makavu katika miaka 7 ya baadaye. Tunaelewana ubado kidogo? Naam mashekhe, imeeleweka? Tayib. Kwa hivyo Yusuf alayhi salatu wassalam akawapa mipango ya miaka mingapi? Mpaka hapo miaka mingapi? Miaka 14. Miaka 14. Wako watu wa Wizara ya Mipango hapa watufahamishe wao wana mipango ya miaka mingapi? Naam. Kaenda chuo gani Yusuf? Hakuna chuo chochote alichokwenda, lakini kawapangia mipango miaka 14. Miaka 14 hamna shida yoyote, lakini si 14 tu, kawapangia 15.
Hebu tuendelee aya ya mwisho, halafu ndio turudi na ufafanuzi mwingine. Thumma yati min ba'di dhalik, kisha utakuja baada ya hapo, baada ya miaka mingapi? Na baada ya miaka 14 kitakuja nini? Amun, mwaka mmoja. Fihi yughathu nnas, katika mwaka huo watu watasaidiwa. Katika mwanzo, yani ghauth maana yake ni msaada, ighatha ni msaada. Lakini unapoomba dua ukasema Allahumma aghithna, maana yake tuteremshie mvua. Kwani mvua si msaada? Ni msaada mkubwa sana. Mvua ni msaada mkubwa sana kupita kiasi. Kwa hivyo watapata mvua na watapata msaada mkubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma yati min ba'di dhalika amun, mwaka mmoja, fihi yughathu nnas, katika mwaka huo watu watasaidiwa, watu watapata mvua baada ya mvua kukatika miaka 7. Nafikiri mumeona mafuriko yaliyotokea katika baadhi ya nchi, Ethiopia, wapi, Kenya, nani, Somalia. Yani kumetokea ukame kabla ya mvua hizo, kabla ya mafuriko, ambao haujapata kutokea kwa miaka 40. Si kitu cha lazima katika kula. Naam, inatosha maji. Ukimuona mtu ana matunda anayakamua juice, sema alhamdulillah, neema ipo. Patakamuliwa simsim. Simsim nafikiri mnaijua, ufuta. Patakamuliwa zaitun, watu watapata mafuta ya zaitun. Patakamuliwa sijui alizeti, yani matunda yote ya kukamua yatapatikana. Kwa maana chakula kitakuwa ni kingi kweli kweli katika mwaka huo, baada ya miaka hii 7 ya shida. Ukija ukiangalia katika ndoto haumo mwaka huu, ndivyo haumo. Kasema saba bakaratin simani yakuluna saba nijaf wa saba sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Sawa, miaka 14 na kashaiagua miaka 14, kaagua tena mwaka mmoja wa ziada. Kwa jumla ni miaka mingapi? Miaka 15. Yusuf katoa mipango ya miaka 15. Si mchezo, si mchezo, miaka 15. Hatujaenda kwa mfalme bado, tuko hapa, tuko hapa bado. Naam, tuko wapi? Jela ya Misri, yaani katika jela mbaya duniani, basi Misri imo nayo, Misri nayo imo, ni balaa, usiombe. Mwenyezi Mungu atuepushe kuingia jela yoyote ile. Yusuf ndio yupo anaagua ndoto, ni mfungwa. Kosa lake nini? Kosa lake ni kukataa kulala juu ya kitanda cha samadari. Sawa, juu ya kitanda cha samadari, tena juu ya hariri, akiwa mfalme wa kitu gani? Lakini wa zina, wa maasi. Kukataa huko ndio kuliko mpeleka jela Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo anaiagua ndoto miaka 15.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.